Ndio mnatakiwa kuwa mfano. Na mimi ninakuomba muwe wakali kwenye kudhibiti wafanyakazi wenu. Yaani mtu akiingia kwenye RATCO aingie kwa sababu ya yale mambo ya uzuri na kadhalika na nini na nini, lakini aingie pia kwa sababu ya usalama barabarani. Akiingia mule anasema madereva wake wanazingatia vigezo vya mwendo, vigezo vya kupakia abiria na vitu vingine vyote vile ambavyo vinaendana pamoja na kutoa huduma, lakini masuala ya usalama barabarani. Kuna mambo haya, masuala ya ushindani umeyazungumza kwa upana, mengine ya kwenu wasafirishaji, mengine ya kwetu sisi tunaupanga sera na tunausimamia taasisi kama SUMATRA na LATRA na kadhalika. Yale ya kwenu ni ya kwenu, na mimi nakushaurini, yale ya kwenu ni ya kwenu. Mkifanya ushindani wa kujimaliza mtajimaliza kweli. Mkifanya ushindani wa kijinga wa kujimaliza mtajimaliza kweli, na matokeo yake mtafika sehemu ambapo huduma zenu na nyinyi wenyewe wale wanao, yani mtajimaliza tu. Sasa mimi nakushauri bwana, we na wenzako kaeni bwana we, tukienda 1 2 3 tunajimaliza. Twende katika hatua hii, lakini wewe bwana umefanya hivi, ndio, lakini wewe unafanya hivi. Mkikaa mkizungumza, mimi naamini mtakwenda vizuri zaidi.
Wafanyakazi wengi wasafirishaji wanafanya kazi kwa mazoea, na ndio maana mwenyeji wa Tanga atakumbuka kulikuwa na Ambias, kulikuwa na makampuni mengi mwanzoni wa 70 wakati sisi ni watoto wadogo, lakini ukiangalia sasa hivi kampuni zilizopo zote zimeanzishwa kuanzia mwaka 2020 au 18, zile zote za zamani zimeondoka.